Devotion, Kiswahili English service, Kiswahili cha kwanza na Kiswahili cha pili, the overriding theme ni kuondoa hofu, tusikuwe na hofu, tumtumainie Mungu, we be strong and courageous. Nikakuwa nikiuliza nani wazee na hiyo theme, tusiwe na uoga, tusiwe na hofu, tusibabaike, tukue strong and courageous na tumtumainie Mungu. It has been the overriding theme across all the services, and I know that God had a special message for the church, and more so kwa sababu ya wazee, tunapoendelea kuelekeza jamii zetu, tunapoendelea kuelekeza kanisa, tunapoendelea kuelekeza na hata jamii ya kitaifa ambayo tunaishi ndani yake. God bless you so much. My name is Paul Ngoima.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Mimi ni Yapesh Mokua, mimi ndio treasurer wa idara hii ya wazee, na mubarikiwe na asanti kwa siku.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuna furaha siku ya leo kama wazee kwamba Mungu ametupa siku ya kufaa, siku ambayo tumeshuhudia ushindi wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kimetufanya wazee ni kwamba tumeoa, na ndoa ni one of the main ministries. Ni ministry ya muhimu sana. Na Biblia inasema kwamba in 1 Peter 3 and from verse 7 kwamba tuwe considerate wakati tuna deal na wake zetu. Na sana sitaki to concentrate hapo. Inasema that we honor our wives as those with whom we share the gracious gift of life. So wamama wenye mko hapa na wake zetu, we honor you today. Na mjipigie makofi sababu mmefanya tuwe jinsi tulivyo. And in absentia, I also honor my wife with whom I'm encouraged to serve. Na Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Frederick Muchai au Baba Caleb, na kupitia uongozi wa mchungaji wetu nimepata neema ya kuwa katika hii board ya wazee, hasa nikishughulika mambo ya mawasiliano, na najua ya kwamba tumebarikiwa kutoka asubuhi mpaka wote ambao wamenena, imekuwa ibada ya baraka, na wote ambao wamehudhuria, hata for your support, Mungu wetu awabariki. Bwana aendelee kuwaneemesha. Ni kuambia tu wazee, the IT team wana request, baada ya ibada hii tutakutana hapa nje tu, kwa sababu ya kuna picha tutachukuliwa ambayo itaingia katika kalenda yetu ya mwaka wa 2026. Bwana awabariki.
Tuwape viongozi wetu makofi, we really love them. Na asanteni, tunafurahia. Na kwa sababu najua hata tukiingia sehemu inayobaki, si huwa tunawasupport wazee vizuri hata na finance. Si mimi ni sasa, okay, tutamalizia maombi na mambo yote pamoja, lakini si ni vizuri tuone vinye wamama wamesupport wazee, vijana wamesupport wazee, na pia hata wazee wamejisupport siku yao na pesa nga. Kwa hivyo sijui, wacha nirejeshe sasa, sijui MC ni nani hapa? MC ni nani? Ni Fred. Ni nani anayetuelekeza? Oh, naona ni chairman. Chairman, karibu. Tukaribishe chairman katika jina la Yesu. Karibu sana. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, tukiendelea sasa kutamatisha ibada ya hii siku ya wazee ya kitaifa. Tunashukuru Mungu sana kama vile tumetaja. Tunajua kwamba watoto wetu vijana na wadada wetu wametushikilia na hakuna la ziada. Hakuna la ziada, masaa ndio hayo yameyoyoma. Tungeomba mama mwenyekiti wa wadada WWK aweze kuja ili aweze kutueleza dada zetu wamesimama nasi vipi.
Bwana Yesu asifiwe. Nasalimu nyote kanisa, Bwana asifiwe. Mimi nimebarikiwa sana leo na Men Fellowship. Mmetenda maajabu, Bwana asifiwe. Tumeambiwa tuwe courageous, strong and courageous. Bwana asifiwe. Na pastor wetu akaongeza akasema Mara nyingi tunashindwa kwa sababu ya woga, na ni kweli woga hata hawataingia mbinguni, so hatustahili kuwa na woga hata kidogo. Nashukuru Bwana kwa sababu ya pastor, uongozi wa kanisa na men, mmetubariki na mlikuwa very smart today. Shangilieni Bwana. Amen. Mungu abariki kanisa lake lote. Tuendelee kushirikiana mmoja na mwingine. Kama wamama tumeleta shilingi 15,800. Mungu awabariki.
Asanti wadada wametubariki wazee kwa shilingi 15,800. Situwapigie makofi. Haleluya. Tunashukuru Mungu sana. Sijui kama vijana wamekuwa tayari, walikuwa wametuma neno ya kwamba ndio wanajiandaa. Aha. Yes. Good. Tunaona kiongozi wa wazee ndugu yetu Samuel Kimani aliweza kutuongoza vizuri sana kwa ibada. Ni mzee mchanga. I think they are almost the brand new. No, si a brand new, ni a brand new husband. Ya, tunaona anaendelea vizuri, tuendelee kumwombea. So nataka atueleze naye vile vijana wetu wamefanya.
Bwana asifiwe. Na vijana, idara ya vijana hawakuachwa nyuma, wamesupport na pamoja na za teens 3400.
Vijana wetu wameweza kusimama nasi kwa shilingi 3,200, 3,400. Ya, naona hapa ni 3,400 wameweza kusimama nasi. Tunasema Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kabla sijatangaza za wazee, nikitaka kusema ya kwamba mumeona ya kwamba ibada ya siku ya leo ya MF imeshughulikiwa sana sana na wazee ambao hawajatokezea sana katika ibada zingine na shughuli zingine hapa kanisani, na kwa hivyo tunataka kuweka wazee wote on notice ya kwamba ujue wakati huo mwingine tutaangalia wale sasa pia hawajahusika sana hapa ili waweze kuja. Mungu ametujalia tuko na wazee wa nguvu, wamejazwa neno, na kusudi kubwa la Men Fellowship kama ushirika ni kujengana kiroho. Licha ya haya mambo mengine yote ya kushikiliana katika maisha hapa ulimwenguni na kusimama na kazi ya kanisa, ni sisi wenyewe mmoja kwa mwingine kujengana kiroho na kuhimizana katika safari hii ya utakatifu. So be ready, be on your toes, anything can happen. Fanya Bible study vizuri, hudhuria discipleship class, fanya mambo yote ambayo yanastahili ili uwe na utajiri wa neno la kubariki kanisa la Bwana. So wazee nasi tumeweza kufanya jambo, tunashukuru Mungu, tumeweza kufikisha shilingi 98,000, 98,000. Thank you very much. God bless you. Hakuna la ziada. Pastor wetu simama.
Asante sana chairman, tumpe makofi. Thank you very much. Inaonekana sasa wahusika wa siku ndio wanabeba uzi. Na tunafurahia sana kwa sababu wazee inaonekana mmebeba uzito kasi. Nilikuwa ninasikia mmejipanga panga. Na wamama asanteni kwa kututia moyo sana. Na wamama tunajua mumekuwa baraka sana kwetu. Si unaona hata wakati ambao mhubiri wetu anakuja, Baba Damaris anasema alitiwa moyo na mama. Si unaona venye mnatutianga moyo? Hata mimi ukiniona hapa, naye Pastor Mary anani songa, songa. Kwa hivyo lazima tutiane mo. Kwa hivyo hata ukiona zile 98 ni wamama mmetutia mo, na tunashukuru sana. The Lord bless you so much. Na langu ni kusema this